Posti iliyopita niliwahi kuzungumzia juu ya ung'ang'anizo uliokuwa nao Young Africans Sports Club pindi ambapo inahitaji jambo lao. Nilizungumzia juu ya namna ambavyo Yanga ikiwa na jambo lao ni ngumu sana kuliacha jambo lao lifeli. Naam, hapa nazungumzia juu ya dili lililofeli la Langa Chivaviro, nyota huyo Marumo Gallants ambaye alionyesha kiwango kikubwa, na leo hii na mtazamaji na mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Ochu TV nakupa za ndani kabisa juu ya nyota huyu wa Amazulu Football Club ya pale nchini South Africa, moja kati ya nyota ambao wana kiwango bora sana na wana uwiano mzuri sana wa ufungaji, moja kati ya nyota ambao wamethibitisha hilo katika ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Naam, na leo ninakujuza juu ya ubora aliokuwa nao nyota huyu wa Amazulu Football Club. Ni nyota ambayo anaongoza kwa magoli hadi hivi sasa katika ligi kuu ya pale nchini South Africa, lakini pia ni nyota ambaye anaongoza kwa assist pale South Africa nchini South Africa kwenye ile ligi ya Super Sport. Ningekujuza hayo mengi mtazamaji ama mfuatiliaji wa Ochu TV, nitaendelea kukujuza mengi pia kuhusiana na mchezaji huyu. Huyu ni mshambuliaji, ni mzao wa South Africa, amezaliwa na makuzi yake ya soka ameyapata pale, amelelewa kwenye academy ya Kaizer Chiefs Football Club. Mechi yake ya kwanza kabisa kucheza ilikuwa ni Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates. Hii ni dabi kweli kweli, mpira mkubwa aliupiga nyota huyu na alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye mchezo huo, na hapo ndipo ambapo Amazulu Football Club ilimuona kuwa anaweza kuisaidia timu yao, na hadi hivi sasa tunavyozungumza, huyu ni nyota ambaye anahudumu katika klabu ya Amazulu kwa misimu takriban minne na anaonyesha kiwango bora, yuko kwenye performance ya hali ya juu sana. Mamelodi Sundowns pia wanahitaji saini yake, Young Africans inahitaji saini yake, USM Alger pia wanahitaji saini yake, na pasi na shaka Al Hilal ya pale nchini Sudani nayo inahitaji huduma yake. Nani atakuwa mbabe dhidi ya mwenzake? Young Africans wamejimwambafai na ndio pengine klabu pekee ambayo inaongoza kwa dau kubwa kwa mchezaji huyo. Sasa of course imekuwa ni matumaini makubwa, ni matumaini ambayo kila mwana Yanga anatamani pengine yatimie. Ni ndoto ya kila mwana Yanga itimie. Huyu ni mshambuliaji, moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli. Ningependa kukujuza mengi kuhusiana na mchezaji huyu, na nitaka tu nikwambie kwamba ndiye mchezaji pekee ambaye anaongoza kwa level ya ufungaji wa magoli tangia amejiunga na Amazulu hadi kufikia hivi sasa, na ndiye mshambuliaji pekee ambaye kila msimu anapokuwa anatamatika top scorer wa Amazulu Football Club si mwingine ni huyu. Huyu ni mwamba kweli kweli, na endapo tu akitoa Jangwani, siku ambayo atatoa Jangwani, nafikiri kila mwana Yanga atatamani aone ubora wake na afaidi ubora wa mchezaji huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wana mwili nzuri, wana muonekano mzuri, lakini pia matumizi yake ya akili yamekuwa ni makubwa sana. Mimi binafsi naweza nikasema huyu ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele, kwani ligi ya South Africa imetupita mbali sana, imetuzidi vitu vingi sana, na kuwa top scorer wa South African League kwa maana ya Super Sport League si kitu cha kawaida hata kidogo, si kitu cha kukibeza hata kidogo. Huyu ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini rasmi kwamba.